Nilikuwaga kahaba mwanzo. Ya ndo matatizo yenu vijana. Yaani umeenda kuzini huko unataka Yesu akuponye, nenda huko kajisikilia. Lakini Yesu Kristo akishuka anaponya hata makahaba. Yesu anaponya hata watenda dhambi. Sisi tu tunamwekea Yesu mipaka. Yesu hana mipaka bwana, kwa sababu Yesu anatupenda. Kama alitufia wakati hatumjui, kwa nini ashindwe kutuponya leo tunapomjua? Kila siku nafundisha nikasema, yani leo tuko kanisani, yani tuna pressure, yani kikikuma kichwa, labda nimewaza vibaya. Utapata pressure wewe. Unakuja unatubu Yesu, natubia hata yale niliyowaza nisiyajui, sijui nini na nini, unaondoka, kichwa kinauma vile vile. Utafanya nini kinachofuata? Unasema Yesu ameniacha. Unaachana na Yesu. Yesu hajakuacha, umemwacha mwenyewe. Yesu asifiwe. Vijana hawa wadogo akina Daniel Kolenda ni vijana wadogo wadogo, nimewaona wanaandaaga makongamano kule. Ni vijana tu wadogo wadogo kama wewe kama mimi, wanaitana pale, alafu kansa zinaondoka, kisukari kinaondoka, pepo zinawacha watu, alafu watu wanaokoka wanakuja kwa Yesu. Vijana tu kama wewe. Yesu asifiwe. Nimewaambia habari za watu kama akina Kathryn Kuhlman. Sawa? Nimeshuhudia humu. Jina la Bwana libarikiwe. Unajua kila siku nafundisha, kuna mahali nataka niwatoe watu, niwapeleke mahali pengine, lakini wengine wanakuwaga reluctant bwana. Sio? Nimewafundisha nikasema wengine ni insulators, spiritual insulators. Yaani wewe ubiri unavyohubiri, yaani jamaa ametulia pale yuko sawa. Yeah, jitahidi. Lakini bado kidogo nikimfananisha na pastor fulani atakuwa anapungukiwa tu, lakini akiweza kumsikiliza pastor fulani ata improve zaidi. Yeah. Yesu asifiwe. Mchungaji Abiudi anasema ameenda sehemu kuhubiri, wakaja wasomi wa chuo kikuu cha Dar es Salaam. Anaposema haleluya wanasema yeah. Yeah. He's doing fine. Yeah. Abiudi anasema hawa majamaa vipi? Yani wao, yani kama vile wana evaluate ujumbe. Abiudi anasema hivi, nikasema hivi sasa Yesu wakati wa maombezi anza kunipigia hawa hapa jamaa. Hawa wasomi anza kunipigia. Anasema nilipofika sasa wa kwanza fika dondoka chini, wapi? Wanne wote. Anasema walitoka kama Abiudi anasema nikasema komesha kabisa. Komesha hao na elimu yao, wapige kabisa, wakomeshe watu watoke hapa wajue hawajaje kuevaluate ujumbe hapa. Sio? Yaani kuna wakati fulani ukiwa msomi sana unapishana na Mungu, unajua. Ukiwa na akili nyingi una uwezekano mkubwa sana kupishana na Yesu. Yaani unakuwa una examine ujumbe, you know, this person. Nadhani anahubiri hivi kwa sababu hajasoma huyu jamaa. Angepata fursa ya kusoma nadhani asingehubiri hivi. Kama kule Dar es Salaam naambiaga siku moja tunashuhudia mara jamaa yani anatuangalia kutoka chini mpaka juu. Baada ya muda fulani akaingiza mkono mfukoni. Mmekosa la kufanya, nendeni mkale chakula. 10,000 hivi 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 niliyoshika. Sasa anaongea kizungu. Alivyoongea kizungu na mimi nikamjibu kizungu. Akasema, kumbe na ninyi ni wasomi. Alihisi tunamhubiri Yesu kwa sababu hatujasoma. Sawa? Kuna watu wanahisi ya kwamba tukienda huko sokoni tukapaza sauti kwa sababu tumekosa kufanya. Lazima watu wafike sehemu waseme huyu jamaa amesoma mpaka chuo kikuu, amechagua kumtumikia Yesu. Sio kama amekosa kazi ya kufanya, sio kama hana elimu. Hatuendi kwa Yesu kwa sababu tumekosa ya kufanya. Tunayo mambo yetu ya kufanya, lakini tunaona Yesu ni bora zaidi ya mambo yetu. Tunaweka pending mambo yetu, tunaenda kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka siku ukose kazi unasema Yesu nimesarenda sasa nimerudi. Yesu anakuambia kwa nini mwanangu? Nimeona yote ninayofanya yanashindikana. Mbona tumiaga wote yaliyoshindikana eh? Haya, kaa pembeni subiri pale. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu Mungu amewatumia kwenye kizazi chetu. Mimi nafikiri tu, vipi siku moja ukiondoka duniani? Vipi siku moja nikiondoka, Bwana atajivunia nini kutoka kwako? Dunia itaenjoy kitu gani cha kwako siku usipokuwepo? Kwa sababu kuna watu wamekufa lakini wanaishi mpaka sasa. Unakumbuka eh? Kuna watu wamekufa, unaenda YouTube kila siku unasikiliza mahubiri yao. Kuna watu wamekufa, unasikiliza nyimbo zao kila siku. Najiuliza swali, siku ukifa watu watasikiliza nini cha kwako? Hilo ndo swali langu kila siku linanipa shida. Natamani hata ningejenga kanisa moja, siku nikifa wasemage ili alijengaga Pastor Makunja akiwa hai. Sababu watu wataendelea kusali pale. Natamani ningeandika hata kitabu kimoja, siku nimekufa sipo, watu waendeleage kusoma kitabu changu. Nyinyi Watu wanakufa nyinyi. Sawa. Tulikuwa tunaongea na Baraka jana na nani hapa, tukasema hivi, ukitaka kujua watu wanakufa nenda hospitali. Tukiwa tumekaa huwezi kujua. Unakuwa comfortable tu, unaweka mipango yako vizuri, lakini watu wanakufa. Sawa. Anakufa na tayari, yani na suti yake ameletwa pale mzima kabisa, amekaa pale, wanamkimbiza kwa ICU kwa daktari, anakata roho. Na alikuwa na mipango yake. Usifikiri kama ilikuwa imeisha. Alikuwa nayo. Yaani wewe ukitaka siku moja Mungu akupe neema umfufue mtu aliyekufa afu muulize, hebu tuhadisie kwanza ulikuwa na uwaza nini? Nilikuwa nawaza tena kujenga nyumba ya pili, nilikuwa tamani kununua gari. Ah, basi haya kufa tena. Wewe unafikiri watu wanamalizaga mambo yao ndio wanakufa? Watu wanakufa na mipango yao mingi. Sawa. Wewe utakufa na mipango gani? Kabla hujafa, yani kabisa Yesu akisema nikuongezee miaka 3, unadhani ya kwamba miaka 3 utafanya nini? Miaka 3 Yesu akikuongeza, nini utafanya cha ziada kwenye ufalme? Utakachokifanya miaka 3 ya nyongeza, jipime unafanya nini leo? Yesu asifiwe. Kama haumtumikii Mungu leo, hautamtumikia Mungu baadaye. Narudia kirahisi ili unielewe. Kama leo haumtumikii Mungu, hautamtumikia Mungu baadaye. Kwa sababu leo unatumika kwa kiwango, Mungu anataka akutoe utukufu hata utukufu. Kama leo hautumiki kabisa, maana hata hautatumika kabisa. Ukilala siku moja rufaa umelazwa pale. Wako watu wengine wanataka hadi wamragai Yesu. Anasema nikitoka hapa kazi yangu itakuwa ni kuhubiri tu. Yesu naye ni mzuri anakunongoneza. Umehubiri wangapi kabla hujaja hapa? Au Yesu anakuambia, hivi umekuja lini hapa vile? Yesu asifiwe. Hivi Yesu akikuuliza hivyo unajibu? Toka pepo, rudi nyuma ushinde. Si utajibu hivyo? Lakini anakuambia mimi sio pepo, mimi ni Yesu. Nakuuliza hapa umekuja lini? Leo na siku ya 5 nimelazwa hapa. Kabla ya hapa umehubiri wangapi? Ah, haya hayawezi kuwa mawazo ya kimungu. Toka shetani. Ah, mimi ni Mungu. Nataka tuyaweke vizuri. Unaonaje? Una miaka 20 haujafanya kitu. Watu wameanza kuhubiri Yesu na miaka 15. Wakaanza kumhubiri Yesu. Akasema aka katoto kana kipaji. Wanakachukua kama katoto eh. Si umeona? Aka katoto kanapenda kuimba lakini ndo anamtumikia Mungu. Sawa sawa. Miaka 20 anaimba, anakusanya. Kuna kale katoto kanaitwa nani Tanzania? Kumbushie mke wangu kale kadogo. Kale katoto kanaimba darasa la 6 ni. Kako Tanzania hapa nako sijui kale jina lake linaitwa. Sawa. Kadogo dogo tu. Ni kaimbaji kanazunguka Tanzania kanaimba. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Wewe unasubiri ni kuwepo kwanza, ni kuwepo kwanza. Haya, subiri kuwepo kwanza. Hapo ndo utashtuka umezeeka, unaanza kuwalaumu mabinti. Yaani mimi, yaani natamani ningekuwa mabinti kama nyinyi, ningekuwa na mhubiri Yesu. Wewe bibi wewe, ulizaliwa bibi wewe hivi hivi. Wapi ulikuwa binti kama wewe, kama sisi zamani. Bwana Yesu asifiwe. Nafanya kitu gani ili nirejeshe utukufu wa kwanza? Ndio nataka nimalizie hapo sasa. Nafanya kitu gani ili nirejeshe utukufu wa kwanza? Wafalme wa Pili sura ya 6 mstari wa kwanza mpaka wa 7, nisomee hapo. Wafalme wa Pili sura ya 6 mstari wa kwanza mpaka wa 7. Unafanya nini ili turudishe utukufu wa kwanza?
Kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 6 mstari wa kwanza unasema, kisha wana wa manabii wakamwambia Elisha, angalia basi, mahali tukaapo mbele yako ni padogo kwetu.
Ndio.
Basi twende mpaka Yordani, twakuomba tutwae huko kila mtu mti mmoja, ili tujifanyie huko mahali pa kukaa.
Ndio. Ndio. Natamani tungeishi hapo kwanza. Tutasoma mpaka mstari wa 7. Amen. Rudia tena kusoma hiyo mstari.
Mstari wa kwanza unasema, kisha wana wa manabii wakamwambia Elisha, angalia basi, mahali tukaapo mbele yako ni padogo kwetu.
Amen. Ndio.
Basi twende mpaka Yordani, twakuomba tutwae huko kila mtu mti mmoja, ili tujifanyie huko mahali pa kukaa.
Bwana Yesu asifiwe. Akawaambiaje?
Akajibu, haya, nendeni.
Akajibu, haya nendeni. Yesu asifiwe. Kitu cha kwanza cha kufanya ili turudishe utukufu wa kwanza, lazima tutoke Gilgal twende Yordan. Kitu cha kwanza, lazima tutoke Gilgal twende Yordan. Mwambie jirani yako, lazima tutoke Gilgal twende Yordan.
Lazima tutoke Gilgal twende Yordani.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Angalia, wana wa manabii wakamwambia Elisha, mahali tukaapo ni padogo, hapa tutoshi. Lazima hao watu walikuwa wanakaa Gilgal. Sawa? Alafu anasema tunakuomba uturuhusu twende mpaka Yordan tukajikatie miti huko, tujijenge huko. Si tu kwenda kukata miti turudi Gilgal kujenga, tunaenda kukata miti Yordan alafu tunajenga huko. Bwana asifiwe. Gilgal ni mahali ambapo wakati wana wa Israeli wanatoka Misri wanaenda Kanaani, mji waliofika kwa mara ya kwanza. Walipofika, Biblia unakumbuka tumesoma, walikuwa wanaongozwa na nguzo ya moto usiku, walikuwa wanaongozwa na wingu mchana. Sawa? Biblia inasema hivi, wale watu na kule jangwani walikuwa wanakula mana, walikuwa wanakula kware, unakumbuka eh? Wakilia kwale wanakuja, wakilia walikuwa hawafanyi kazi kule, mnakumbuka? Walikuwa tu wanasafiri. Viatu vilikuwa vinakuwa kwenye miguu yao, hawakuwahi kununua viatu. Sawa? Nguo mtoto akikua anakuwa na nguo zake. Wale jamaa. Yaani wale watu walikuwa wanaishi maisha ya surprise. Yaani wao wenyewe walikuwa wanaishi maisha ya surprise, lakini walikuwa wanaona sio surprise. Unajua miujiza ikizidi inakuwaga kawaida. Umeelewa? Bwana asifiwe. Yaani miujiza ikishazidi, yaani wewe unamshangaa mtu sasa, yaani Mungu kamtendea vile, anamwacha Yesu, amezoea miujiza. Kwa hiyo sio surprise kwake. Sawa? Wewe hujawahi kutendewa ndio unaona surprise. Nenda mahali ambapo kuna chakula cha kutosha, vitoto vinarusha tu huko chakula. Wali kanakula kidogo, kanaenda kumwaga mwingine. Wali upo eh? Sawa? Nenda mahali ambapo wali huwa unaliwa wakati wa Pasaka na Christmas. Mimi nimezaliwa kwetu tulikuwa tunakula wali Christmas tu. Nakumbuka eh? Tena baadhi ya Christmas. Na ile siku ya Christmas wakipakua wali hivi auli. Yaani unasema unautunza ule kesho asubuhi. Yaani ni sijui ile mentality ilikuwaje? Yaani nilikuwa naona yani wali ukiliwa kesho, yani ukipikwa leo ukaliwa kesho unakuwa mzuri zaidi ya ule wa jana. Kwa hiyo unajitahidi usile, yani ndio unapakua hivi auli, unakuja kula kesho. Unasema leo ndo unakuwa mzuri zaidi. Sawa? Na siku hiyo hauchezi mbali, unajua kucheza mbali. Ukiona unapikwa wali au sijui michezo sijui umejificha bado, umejificha zamani ile michezo ile mnakumbuka. Haujifichi siku hiyo. Yaani kidogo umerudi kuangalia mama, nikuletee nini? Unajua wanapika wali. Kuna mahali wanapikaga wali siku zote, mtoto ajali miujiza. Sawa? Wana wa Israeli walipotoka Misri wakafika Kanaani. Walipofika Kanaani, walipofika Gilgal, Biblia inasema hivi, wingu likapotea. Sawa? Nguzo ya moto ikapotea. Kware wakapotea. Mana ikapotea. Walipofika Gilgal wakaanza kuishi maisha ya kutafuta. Ukitaka kula lazima ukalime. Utukufu wa Mungu ukapotea walipofika Gilgali. Kwa hiyo hakuna tena ila kusema hivi Musa, Musa. Sasa ile zamu ile mnakumbuka ilikuwa ya Joshua sasa. Joshua, Joshua, hakuna tena cha Joshua pale. Kila mmoja akajishughulishe apate. Kwa hiyo tukisema Gilgali kwenye Biblia, tukisema Gilgali tunasema mahali pakame. Mahali ambapo hapana utukufu wa Mungu. Sawa? Unaposoma Gilgali ndani ya nini? Ya Biblia. Ni mahali ambapo hapana utukufu wa Mungu. Ni mahali ambapo ni pakame. Ni mahali ambapo uongozi wa Roho Mtakatifu haupo tena. Tunaishi duniani, kuna mahali fulani hapana utukufu wa Mungu. Kuna mahali fulani uongozi wa Mungu haupo, ila watu wanafanya ibada. Yesu asifiwe. Ila watu wanaomba, ila watu wanakesha, watu wanachukua Biblia wanasoma, lakini utukufu wa Mungu haupo. Ulishaondokaga siku nyingi. Jina la Bwana libarikiwe. Ili turejeshe utukufu wa Mungu, lazima tutoke Gilgal, lazima tutoke mahali ambapo utukufu wa Mungu umeondoka, twende Yordan. Yordan kwenye Biblia ni mahali penye uwepo wa Mungu. Sawa? Ukisoma Yordan, Bwana asifiwe. Ngoja nikupe mfano mrahisi sana. Sisi siku moja nyumbani kwetu, kwa mara mimi nilipokuwa nimeokoka, mimi kwetu ndo nikawa nimeokoka wa kwanza. Sawa? Sasa hivi Yesu mwema ameongeza hapo wachache wachache. Nimeokoka, nilikuwa nikitoka shule, nimefika Dar es Salaam, ndugu zangu wale jamaa zangu walikuwa wanavuta sigara, watoto wa baba zangu mkubwa wale wanavuta sigara, wanafanya nini, wanafanya. Nikifika pale wanasema da, huyu jamaa mrokole amekuja sasa hivi kero. Sawa? Kaka yangu mmoja alikuwa anavuta bangi, anavuta sigara hizi, alikuwa anavurugu, anakunywa pombe. Yule kaka akaokoka. Alipookoka akasema, nikampa ushauri, nikamwambia kaka, Kwa sababu sasa umeokoka. Na alipookoka familia nzima ilifurahi. Unajua kuna mtu anaokokaga alafu ndugu zake hawajaokoka, ambao hawajaokoka wanamfurahia mwenzao, ila wao hawajaokoka bado. Tulifurahi, yani familia yote ilifurahi. Kero zote zikaisha, yule jamaa ameokoka. Sawa. Nikampa ushauri nikamwambia sasa ili udumu kwenye wokovu lazima uame Roman. Ngoja niseme kirahisi. Lazima uame Roman. Alikuwa ni Mroma. Akasema huku nako tunaokoka, mnajua kule kuna nini inaitwa charismatic eh? Sawa. Huku nako tunaokoka, mimi nitakuwa ninasali huku charismatic. Nikamwambia padri hajaokoka. Watu wengi huku wanaokufundisha hawajaokoka, hautamjua Mungu. Hama. Akaniambia nitamjua Mungu na kuhakikisha kabisa mdogo wangu. Nikamwambia utamwacha Mungu. Nilikaa naye zaidi ya nusu saa. Namwambia lazima uame. Tafuta waliookoka wenzako, nenda kakae nao, wakufundishe wokovu ni nini, ubatizo wa maji mengi ni nini, Roho Mtakatifu ni nini, wakufundishe. Alikataa. Baada ya miezi michache akaachana na wokovu. Alipoacha wokovu tulijuta kwa nini yule kaka aliokoka. Tulijutia, yani siku hizo alikuwa akinywa anamkaba baba shati, anamtikisa, hajawahi kufanya hivyo. Lakini alivyoacha wokovu, alivyorudi, alikuwa akinywa pombe, tunatamani yule jamaa sasa sijui Mungu labda tu Mungu amuue sasa yaishi. Sawa?
Bwana Yesu asifiwe.
Kuna mahali panaitwa Gilgali. Kuna mahali tumezaliwa. Mimi sijazaliwa Mpentekoste bwana. Na wewe inawezekana hujazaliwa Mpentekoste, lakini tuna mahali tulizaliwa, tumetoka, tumekuja huku tuliko. Yesu ametuleta huku. Hatukuzaliwa huku. Mimi nimezaliwa Mennonite. Dhehebu letu linaitwa Mennonite. Tulikuwa tunaenda kusali, nilibatizwa nikiwa mtoto, akaninyunyizia maji, nikifika zamu tunaenda kusali nyumbani kwetu, gongo haziishi nyumbani kwetu. Yaani nyumbani kwetu ndio kulikuwa kama kiwanda cha kupikia gongo. Tunapika wenyewe, zinapikwa mbali, zinasafirishwa, zinaletwa pale. Babu yetu sisi alikuwa mzee wa kanisa kanisani. Alikuwa anawahi, anaenda analima, anatoka saa 10, anaenda kulima. Akitoka anapitiliza ziwani kuoga, akitoka kuoga anapitilizia huko huko, anaagiza mtoto kuleta nguo zake. Yaani alikuwa na nguo zake amezinyosha kabisa. Anabeba anaenda nazo ziwani. Tunaoga ziwani sisi. Sawa? Akimaliza kuoga anavaa suti yake, anapitiliza kwa anampa mtoto zile nguo zingine za kubadilisha, anarudisha nyumbani kama yupo mtoto. Anapitiliza kilabuni, anarudi saa 1:30, saa 2 kasoro. Ndio alikuwa mzee wa kanisa. Mimi niko darasa la 3 nikinywa gongo silewi. Standard 3. Gongo mimi nikinywa silewi. Tena gongo daraja la kwanza. Gongo lina madaraja. Kuna ile mvuke ukinusa mvuke hivi unalewa. Mimi nilikuwa silewi. Yaani nikinywa gongo natafuta wanzuki, kuna pombe zinaitwa wanzuki za kuchanganyia. Sawa? Niko darasa shule ya msingi. Tunasali, tumebatizwa, kila siku tunaenda Sunday school, tunafundishwa, watu wote wanajuaje kwamba Mungu yupo? Kwa kuona vitu alivyoviumba. Nimeshika toka nikiwa mtoto mdogo nifundishwe hivyo. Lakini naishi maisha ya dhambi. Nilipokuja kwa Yesu, ukiniambia utakatifu naelewa utakatifu ni nini. Ukiniambia kuacha dhambi naelewa kwamba kumbe watu wanaachaga dhambi. Ndio maana kila siku nawafundisha nasema hivi, kama Mungu angekuwa na roho mbaya, mimi nisingekuwa askofu leo. Nakwambia angekuwa alishaniua siku nyingi. Sawa? Mimi hapa, mimi angeninyonga zamani. Sawa? Ananijua, yani Mungu ananijua. Sema tu amenisamehe sasa akumbuke yale ya nyuma. Lakini siku moja nikijichanganya ataniambia unakumbuka nilikokutoa? Atanikumbusha. Lazima ili uchukue hatua uende. Yaani kuna watu wengi wamekuwa dormant, wamekuwa stagnant. Yaani kuna mtu amestaki mahali fulani, hawezi kuchukua hatua. Tunamwambia chukua hatua, toka Gilgali nenda Yordani. Ama mahali pakame, nenda kakae kwenye uwepo wa Mungu. Tena sio pa kutembelea. Tatizo lingine wanafanya watu wanaendaga kutembelea Yordani. Anafika Yordani, anaombewa, anabarikiwa, alafu anarudi Gilgali. Wale watu walimwambia Elisha, wakasema hivi, tukajikatie miti tukajijengee. Unaendelea kujenga, hebu soma tena.
Akasema, basi twende mpaka Yordani, twakuomba tutwae huko kila mtu mti mmoja,
Basi twende mpaka Yordani. Tunakuomba Kila mtu akakate mti mmoja huko Yordani.
ili tujifanyie huko mahali pa kukaa.
Hapo ndo nataka ili tujifanyie huko, sio tukatwae miti Yordani alafu tuje tujenge Gilgali. Watu wengi wanaenda kwenye uwepo wa Mungu, wanaombewa, wanakutana na Yesu, wanabarikiwa na Yesu, alafu wanawahi tena wanarudi Gilgali. Anarudi tena kwenye ukame, mahali ambapo hapana uwepo wa Mungu. Wanaenda wananyonya kile chote ulichokikusanya, chote kinaisha.
Unakusanya unaenda kutawanya, unakusanya unaenda kutawanya, unabaki kama ulivyokuwa. Tukajijenge huko ili upike uondoke, turudishe utukufu wa kwanza. Lazima watu wafike sehemu waseme, nitatoka hapa pakame, nitaenda mahali ambapo pana utukufu wa Mungu.
Yesu asifiwe.
Aise, usipochukua hiyo hatua, ili somo ninalokufundisha halitakuwa halisi kwenye maisha yako. Halitakuwa halisi kwenye maisha yako. Si kama utaacha kusali, utaendelea kusali, utaendelea kufanya kazi ya Mungu, na utaendelea kuwa mchungaji, utaendelea kuwa mtume na nabii, lakini utukufu wa Mungu hautarejea.
Yesu asifiwe.
Ili utukufu wa Mungu urejee, lazima uende ukakae Yordani. Zaburi ya 91, Biblia inasema hivi, aketie mahali pasiri pake. Nisomee kwako Zaburi ya 91. Zaburi ya 91. Zaburi ya 91 mstari wa kwanza na wa pili.
Inasema, aketie mahali pasiri pake aliye juu atakaa katika uvuli wake Mwenyezi.
Ndio. Aketie, sio atembeleae. Umeelewa? Sio atembeleae, akaae. Kuketi ni kukaa. Lazima ufike mahala fulani upate sehemu sahihi ya kukaa.
Bwana asifiwe.
Kwenye uwepo wa Mungu. Kwenye uwepo wa Mungu. Usianze tu kututia moyo ukasema nimezaliwa HHS ukaendelea kukaa HHS. Lazima unapokaa pawe na uwepo wa Mungu.
Bwana asifiwe.
Naambia, yani watu ambao wana riski kubwa ya kupotelea kanisani ni watu waliozaliwa kanisani. Wana riski kubwa kwa sababu watu waliozaliwa kanisani wakifikaga umri fulani wanaamini wanajua kila kitu. Unaweza ukaimagine mtu amezaliwa kanisani, yani toka Sunday school, Yesu apenda watoto, Yesu apenda watoto, anatupenda. Kako kadogo kabisa, kanapata ufahamu, kanasikia hizo nyimbo. Leo kana miaka 25, utakaambia nini kaka? Ukaambia toka Gilgal nenda Yordan. Sasa yeah, hapa ni Yordan kwenyewe. Hapa ni Yordan kwenyewe. Kamezaliwa pale kana miaka 25, unadhani ni rahisi? Kuna watu wako addicted, yani ukimwambia toka Roman, yani anaweza akakuwasha vibaya. Sawa. Nyinyi mnashuhudiaga watu. Yaani mtu yuko tayari kuokoka, ila usimwambie ahame kwenye dhehebu lako. Ila kuokoka unaweza kuombea wote sala ya toba wote, unaweza ukaombea. Shida inakuja ukimwambia hivi, sasa inabidi uje usali kanisani kwetu. Umesema? Kanisani kwenu? Mbona hata kwetu kuna Mungu? Ina maana kwenu ndio kuna Mungu zaidi yetu. Yesu asifiwe. Kuna watu wanatakiwa wahame HHS hapa ninapofundisha sasa hivi.
Bwana asifiwe. Yesu asifiwe.
Kama hapana utukufu wa Mungu, usiseme hivi Pastor Makunja, mimi namuelewaga sana. Kama hapana utukufu wa Mungu, ondoka. Nafundisha vizuri Freddy. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu SMA sitakusaidia Bwana. Kuna kitu, kuna wito mkubwa umeitiwa na Yesu. Kuna namna fulani Bwana amekukusudia ukainue misingi ya vizazi vingi. Kuna namna fulani Bwana anataka ufe kifo cha kishujaa siku moja. Yaani siku unakufa, yani sio watu wanakutengenezea t-shirt wanasema ni amepiga vita, wanaweka na picha yako hapa, Makunja picha, sijui na nini, sijui na kipara, siku hizo nywele hizi zitakuwa zimeshaisha, yaani na kipara zimebaki huku tu, wameweka picha mgongoni. Sikia, vita nimevipiga. Sio picha kutengenezewa. Yale maneno atakao yaseme mwenyewe kabla hujafa. Bwana asifiwe. Bwana, watu wanakoti tu maandiko wanakuwekea pale. Lazima kabla hujavuta pumzi ya mwisho unawaita, unamuita mke wako, unaita watoto wako, unawaita wachungaji, unasema hivi, muda wangu wa kuishi duniani umekaribia kwisha, siku yoyote naondoka, msigombane njiani. Kama Yusufu alivyowaasa ndugu zake, msigombane njiani, mimi nakufa sasa. Sawa. Msisahau kuchukua mifupa yangu kuirudisha huko. Unajua watu waliokufa waliokoka wanakufaga vizuri. Wewe siku unakufa, ndo vifo vya kutufia hivi. Toka. Inabidi tu siku ya kukuzika sasa tusije tukatia aibu msibani tukasema huyu tuna uhakika ameenda jehanamu ya moto. Inabidi tuseme tulikuwa tunasali naye. Kwa kweli tunamshukuru Bwana, tulimpenda, Bwana amempenda zaidi. Kuna mtu hebu udongo, nani aweke udongo? Sawa. Wa kwanza nani? Sawa. Bwana asifiwe. I say, yani kuna vile vifo kabla hujafa, unakufa vizuri vizuri Bwana wewe. Sawa. Yaani unakufa kiamani amani. Yaani unasema naondoka, nilikuwa Nililetwa kama mtumishi, sasa nimemaliza kazi yangu, naenda kuchukua taji yangu mbinguni. Hiyo ndio vifo tunatakiwa tufe bwana. Yaani unakufa kistaarabu kistaarabu, yani hauna zile wewe, vifo vya namna gani hivyo walokole mnakufa? Yesu asifiwe. Nitie mchungaji, nitie mchungaji, nitie mchungaji. Mchungaji, niombe sala toba, niombe sala toba. Mbona umeokoka na sali wote HHS? Ni angalau tu niwe na uhakika wa kwenda mbinguni. Wewe wewe. Wewe mimi nakuhakikishia. Wewe unachukua na uhakika sasa hivi tunapoongea. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Tukajijengee huko. Biblia inasema aketie mahali pasiri pake aliye juu atakaa katika uvuli wake Mwenyezi. Kwa ni mahali pa kuishi. Yordani ni mahali pa kuishi, sio pa kutembelea. Ni mahali pa kuishi. Ukipata sehemu sahihi, nenda kaishi huko. Bwana asifiwe. Sio just a visitation. Nilikuwa pale semina hii, kuna wakati fulani, kuna watumishi fulani wa Mungu akijaga kanisani kwetu wanatufundisha vizuri, yaani unahisi yule jamaa siondoke aisee. Unatamani huyo jamaa angekuwepo tu. Yaani unatamani hata ndo angekuwa mchungaji wetu. Sasa anasema na siku tatu tu anaondoka. Sawa? Bwana asifiwe. Unatamani hata ungeama naye sasa hivi jamaa. Sasa yeye akiwa hapa leo, kesho anaenda mara fulani, kesho kutwa mara fulani. Utaama naye mpaka wapi? Jina la Bwana libarikiwe. Lakini kuna mahali panaitwa Yordani, kuna mahali panaitwa kwenye uwepo wa Mungu, ambapo Daudi anaandika kwenye Zaburi, anasema akaae hapo, aketie hapo, sio atembeleae, anayekaa aketie mahali pasiri pake paliye juu, atakaa katika uvuli wake Mwenyezi. Nitasema Bwana ni ngome yangu na wokovu wangu. Ukienda mstari wa 10 hiyo hiyo Zaburi ya 91 anasema mabaya hayatakupata wewe. Baada ya kukaa mara pasiri paka aliye juu, anasema mabaya hayatakupata wewe, wala tauni haitakaribia hema yako. Hautakufa kifo cha ajabu ajabu. Sawa? Eti nimesafiri nimeenda Dodoma, eti ghafla eti na mke wangu anapigia simu nimekufa. We mimi sasa hivi nina makanisa mangapi unajua? Unajua na mangapi? Umesahau. Unajua na mangapi? Matatu. Matano. Sasa nikifa ghafla hapa sasa hivi hawa wachungaji wanabakije hapa? Siku nilikuwa nahubiri kule Tukuyu kule, nilienda Tukuyu kule, nikawa nafundisha, nikasema eti narudi nyumbani nimepata ajali, nimevunjika mguu. Nani atafundisha hili neno sasa? Walicheka kule. Wakasema anadhani anafundisha yeye tu, watu wafundishaji wengi. Kuna kitu ambacho nimekibeba, halafu kazi yangu bado. Kwa hiyo siwezi kufa sasa hivi kirahisi rahisi tu. Mimi ndo wakuombe, mtunzage mchungaji wetu. Hamna, wala msiniombee hivyo. Bwana ananitunza tu, nina kazi kubwa ya kufanya mimi. Tuna maombi mengine wala hatuhitaji kuomba. Niongeze siku za kuishi za nini? Bwana anajua huyu anahitaji siku za ziada huyu kwa kazi alionayo. Wewe unataka kumlaghai tu Mungu. Niongeze siku za kuishi, takutumikia. Unafanya nini sasa? Mimi namwambiaga Mungu, ukiniongeza tu mwaka mmoja naenda kuanzisha kanisa lingine Dar es Salaam. Ukiniongeza tu miezi 6 Kigoma. Yani kama huwa unajua namwambiaga hivi Mungu, kama hii mipango nilionayo haina maana basi nitoe nije nipumzike. Simple like that. Lakini kama unaona ina maana, mimi ukiniacha kidogo tu mimi naenda kujengea madhabahu. Haraka haraka na kuahidi ukweli. Naongeaga na Mungu nikiwa kwenye gari na safiri nini, na yani nakuaga comfortable, nasema yani ukiniongezea tu muda naenda kujenga madhabahu pale, najenga na pale. Kama vipi hauna hauhitaji madhabahu huko basi nitwae. Yesu asifiwe. Sasa anataka au hataki? Kama anataka ananiacha, sawa. Kama hataki basi jina la Bwana libarikiwe. Lakini mpaka sasa anataka, si sawa? Mpaka hivi tunavyozungumza anataka. Kwa hiyo sitakufa ghafla. Na nilikuwa namwambia Mungu hivi, nataka kabla sijafa uje unisemeshepo kwanza, ili angalau nimpange na mke wangu. Sitamwambia nakufa, nitamwambia kuna namna fulani unabidi hili likae pale, hili likae pale. Siku moja nikisafiri uambie, mbona unaongea maneno mabaya na nimeona tu nikwambie hivyo. Sio? Sasa siku nikifa watu wanatafutiza vimaneno. Alisema nendeni na amani ya Bwana. Siku ile alihubiri, naona ndo alikuwa anatuaga. Mimi siku nikiwa nawaaga nawaambia leo nawaaga. Mimi hapa nafundisha. Hii mnatafuta connection. Naona alikuwa anasema nikifa, naona alikuwa anamaanisha hili. Ah, wapi? Mimi nikikaribia kufa nitawaambia wala msiwe na wasiwasi. Bwana Yesu asifiwe. Wala msiwe na shida. Mimi nitawaambia ukweli. Nawaambia ukweli Swahili ni. Nitawaambia ukweli kwamba jamani, mimi muda wangu wa kukaa duniani umeisha sasa. Sawa? Dakika yoyote mimi narudi kwetu. Sasa kufichana, mwanze kuconnect doti za nini? Haya.
Wakorinto wa pili sura ya 6 mstari wa 17 utasoma hapo. Amen. Anasema kwa hiyo tokeni kati yao mkatengwe nao, asema Bwana wa majeshi. Wakorinto wa pili 6:17. Wakorinto wa pili sura ya 6 mstari wa 17. Kwa hiyo tokeni kati yao mkatengwe nao, asema Bwana. Sawa? Utoke kati ya watu wasiofaa, nenda kakae na watu wanaofaa, ili turudishe utukufu wa nani? Wa Mungu. Namba 2, ili turudishe utukufu wa Mungu, lazima umpate baba wa kiroho. Soma mstari unaofuata pale ulipoishia. Lazima umpate baba wa kiroho. Wafalme wa pili sura ya 6 mstari wa 3.
Mstari wa 3 nasema, mmoja wao akasema, uwe radhi basi, uwe radhi basi na kusihi, uende pamoja na watumishi wako.
Ndio. Ndio.
Akajibu, nitakwenda.
Bwana Yesu asifiwe. Walipokuwa wanatoka Gilgal wanakwenda Yordan, Biblia inasema mmoja akasema, uwe radhi na kusii uende pamoja na sisi ili turudishe utukufu wa kwanza. Lazima watu wapate wakina baba na wakina mama. Sawa? Lazima upate baba wa kiroho, lazima upate mama wa kiroho. Unapoenda kwenye utukufu wa Mungu, lazima uende na baba, lazima uende na mama. Yesu asifiwe. A spiritual father, a spiritual mother. Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kitu ambacho kinakosekana leo kwa sehemu kubwa kwenye jamii nyingi kubwa, watu wengi leo hawana wa baba wa kiroho, hawana mama wa kiroho. Sawa? Watu wanaenda tu kanisani na kurudi, watu wako kwenye huduma tu wanahudumu, watu wanaendelea tu kumtumikia Mungu, lakini hawalelewi. Sawa? Hakuna malezi, hakuna guidance, hakuna maongozi, hakuna mwendelezo, kwa sababu oho, nisomee kwenye kitabu cha Kutoka 3:6. Kutoka 3:6.
Kutoka 3:6 inasema, tena akasema, mimi ni Mungu wa baba yako, Mungu wa Ibrahim, Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo.
Ndio. Ndio. Aha. Angalia Mungu anavyomtokea Musa. Anamwambia hivi, mimi ni Mungu wa baba zako, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo. Angalia kinachomfanya Mungu amfuatilie Musa ni kwa sababu Mungu alikuwa na agano na Ibrahimu. Mungu alikuwa na agano na Isaka. Mungu alikuwa na agano na Yakobo. Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. I say, yani kuna vile ambavyo tunajifunza baba wa kiroho, mama wa kiroho. Mungu kuna wakati anakufuatilia kwa sababu ya agano alilofanya na baba. Kuna watu fulani wanaingiza maagano, yani unakuta katoto kako kanisani akaeleweki eleweki, lakini Mungu anakafuatilia. Sema hapa ushuhuda ile juzi, yule dogo yule ambaye alikuwa anaenda kucheza live band kule, niliwashuhudia hapa, mama yake aliagana na Mungu akasema nipe mwinjilisti hapa. Mungu akampa. Yule dogo anacheza live band, lakini akiwa kule anasikia sauti, toka hapa. Anahisi ni wenzake wanamfukuza, kumbe ni Mungu anamfukuza kwenye live band, sio kanisani, kwenye maombi. Kuna mahali Mungu anakufuatilia kila sehemu. Kuna mahali Mungu anakuatamia, anakukumbatia. Chanzo chake ni nini? Baba yako au mama yako wa kiroho. Kilichomfanya Mungu anaenda kuwatoa wana wa Israeli Misri sio maombi yao. Sawa? Hawakuomba wale watu, Biblia.